Wakati wa Ramadhani ni vyema tuwafanye wanafunzi wenzetu basi na wao iwe Ramadhani kweli ni neema kama Mwenyezi Mungu alivyotuwekea, kwa kushirikiana nao, kushirikiana Wizara ya Elimu katika kuwafanya na wao wafunge kwa raha, wafutari kwa amani, ili fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ziweze kuongezeka. Huwezi kuzungumza elimu bila kuitaja Lumumba kwa majina yake yote iliyopitia, lakini hapa kama ni taasisi tunaichukulia kwamba ni kitovu cha elimu kwa Zanzibar. Moja katika jambo ambalo sasa hivi tuna tatizo katika nchi yetu ni wasomi wenyewe wamekuwa pia ni tatizo kwa kukosa wengi wao au wengi wetu kukosa uadilifu. Leo ukisikia serikalini kunapigwa wasomi hao, si mtu wa kawaida. Ukisikia unakwenda mahakamani kuna rushwa, ni nani hao? Ni wasomi hao, maana ndio majaji. Sasa nashukuru na tutaendelea orodha ndefu kuitaja, lakini mwisho wa siku wote ni nani? Wasomi. Sasa leo kwa sababu tunazungumza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, niwaombe kwamba hili tulikumbuke sana, kwamba safari hii tunayokwenda, hebu sisi tuwe mfano wa uadilifu katika kazi zetu, wa uadilifu katika tunavyoitumikia nchi yetu, na uadilifu katika juhudi zetu za kujenga nchi yetu. Mimi niwaombe sana kwamba yale tunayoyapata basi tuyatumie vyema na iwe ni kwa manufaa ya nchi yetu. Na inshallah kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi itusaidie kutia nia na itusaidie nia hiyo kukaa kwamba sisi tutaendelea kuwa waadilifu katika yale ambayo tutakabidhiwa pale tutakapotoka hapa.